إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah jalla jalaluh, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alyawm yaumul jumua, siku tukufu hii ya leo, na aliyewahi salatul fajri leo basi amshukuru Allah, kwani swala bora ya wiki ni salatul fajri fi jamaatin fil masjid yaum aljumua, swala bora ya wiki. Kabla ya siku chache tumeaga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kabla ya hapo, kabla ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumemwomba Allah kwa kusema Allahumma balighna Ramadhan, ewe Allah tufikishe Ramadhan. Shahru Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan. La tahzanu ala widaihi, msihuzunike kabisa. Huyu Muislamu hafai kuhuzunika kwa kuiaga Ramadhani. Bal ahmadu llaha an ballaghakum iyah, bal inatakana huyu Muislamu ambaye yuko hai, ambaye ameifunga, amhimidi Allah, amshukuru Allah kuwa amemfikisha katika mwezi wa Ramadhan. Ifrahu wakabbiru llaha an hadakum lisiyamihi wa qiyamihi. Inatakana huyu Muislamu ambaye ameifunga mwezi wa Ramadhan ama ameufunga mwezi wa Ramadhan afurahi, wakabbiru llah, aseme Allahu akbar, an hadakum lisiyamihi wa qiyamihi, kwani aliyetuongoza sisi katika kuifunga na katika kusimama katika ibada. Mchana tulikuwa tukifunga, usiku tulikuwa tukifanya ibada. Aliyetuongoza katika hilo ni Allah jalla jalaluh. Ifrahu wakabbiru Allah, hivyo furahi na mkabir Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahu akbar, kwa ajili amekujalia umeweza kufunga na umeweza kufanya ibada usiku. An-nasiha, as-sawmu la yantahi, al-Qur'anu la yuhjar, wal-masjid la yutrak. As-sawm, hii saumu la yantahi, haimaliziki saum. Kumemalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ama saumu haikumalizika. Kuna sita min Shawwal inafuata, kuna kuja mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja, ni miezi mitukufu katika Ashhurul Hurum. Ijumatatu na Alhamisi unafunga, Ayamul Bidh tarehe 13, 14 na 15 za mwezi wa kalenda yetu ya Hijri ya Islam, Ayamul Bidh unazifunga katika mwezi wa Dhulhijja, kwa sababu zile siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja ni siku tukufu. Amal bora ndio katika siku hizo, unafunga hizo siku. Katika mwezi wa Muharram unafunga, halikadhalika unazifunga siku 10 za Muharram. As-sawmu la yantahi, saum haimaliziki kwa kumalizika Ramadhan.
Alquranu la yuhjar. Mu'min Muislamu haihami Qurani. Walmasjidu la yutrak, na nyumba ya Allah, wa anna almasajida lillah la yutrak, haihamwi, haiachwi. Muadhin anaposema hayya ala salati, hayya ala alfalah, unaitikia labbaik, la haula wala quwwata illa billah. Unakuja zako katika nyumba ya Allah. Allah yasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin, mwabudu Mola wako mlezi mpaka yaqin ikujie ikufikie. Maulama wanatuambia alyaqin huwa almaut. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin. Tunaingia katika maudhui yetu. Mwanadamu, mimi na wewe, hakuna mwanadamu yoyote anayependa kushtakiwa, hakuna. Kana man kan, awe anayekuwa, hakuna mwanadamu anapenda kushtakiwa. Na kila mwenye kukushtaki akiwa ana cheo zaidi, basi unaogopa. Huwaje? Huwaje? Na kuomba sasa uniazime masikio. Huwaje inapokuwa mwenye kushtaki ni Rasulullah? Moyoni mswalie Rasulullah. Huwaje inapokuwa mwenye kushtaki ni Rasulullah na yuwa kushtaki kwa Allah? Tuko katika aya ya 30 ya Suratul Furqan. Kabla sijaisoma, ashaki ar-rasul, mwenye kushtaki ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, walmushtaka ilayhi Allah, anayepelekewa haya mashtaka ni Allah jalla jalalu. Rasul yuwashtaki, mashtaka anayepeleka kwa Allah. Walmushtaka bisababihi alquran, sababu ya mashtaka haya ni Alquran. Namuomba Mwenyezi Mungu jalla jalalu atuepushe sisi tusiwe ni wenye kushtakiwa na Rasulullah. Wakala rasul, na mtume alikuwa akisema, na mtume amesema, waqala rasul ya rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu, hii kaumi yangu wameifanya Qur'ani hii kuwa ni kitu kilichoachwa, kilichohujuriwa, kilichohamwa. Waqala rasul, akhi karim, anayetueleza haya ni Allah jalla jalaluhu. Suratul Furqan aya 30. Waqala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani hii kwa kitu kilichoachwa, kilichohujuriwa, kilichohamwa, kilichoachiliwa mbali. Mtume anamshtakia Allah, hakika hawa wameiacha Qur'an, wameihama, wameshikilia katika kuipuuza, kuifanya inda na uadui. Ni mfano upi katika hawa ambao wanaihama Qur'an? Kuna ambao Wasioisoma kabisa Qur'an. Kuna ambao wasioisoma Qur'an, kuna ambao wanaisoma lakini hawataki kujifundisha maana. Mtu huyu mfano wangu mimi anaisoma kul a'udhu birabbil falaq usiku na mchana, hajui maana ya falaq nini, hajui min sharri ghasiqin idha waqab nini, hajui ghairi lmaghdubi alaihim wala dhalin nini. Sura ambayo anaisoma mara 17, anaisoma Suratul Fatiha mara 17 kwa siku, kwa sababu kuna rakaa 17 kwa siku, asubuhi 2, dhuhuri 4, asri 4, maghrib 3, isha 4, rakaa 17 hizo anaisoma Suratul Fatiha, hajui ghairi lmaghdubi alaihim nani, hajui wala dhalin nani. Kuna ambao wanaisoma wanaijua maana lakini hawaifuati. Rasul Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anashtaki, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Aina na namna ya wenye kuihama Qur'ani ni aina gani hao? Au hii aya unapoisikia jiulize, mimi nimo. Hajru samaihi walisghau ilayhi wa adam ihtiramihi biikthari llahwi walkalami wallaghu athna tilawatihi. Kuna ambao wameihama hata hawaisikizi, hawaisikizi. Kunapita masiku yeye hasikizi Qur'ani. Sijakwambia kuisoma, nakwambia kuisikiza. Na pengine inawezekana ikawa Qur'ani inasomwa ikawa haipi hishma ile Qur'an, unamkuta yeye anazungumza tu. Adhafu liman, adhafu liman. Ikiwa inasomwa Qur'ani, umeweka tepu nyumbani au kwa somwa Qur'ani wataka kuzungumza, izime. Adhafu liman. Faidha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu, isikizeni na munyamaze. Kuna ambao hawaheshimu, inawezekana ikawa Qur'ani inasomwa yeye, walakin inapolia mobile alhabib, basi atakwambia samahani shekhe, kidogo kuna simu imeingia, yuwa kuomba msamaha. Kuna ambao hawataki kuijua maana mpaka hii leo. Hajru listishfa watadawi bihi fi jamii amradhi alqulubi wa adwaiha. Qur'ani ndugu yangu ni dawa. Qur'ani ni dawa. Qur'ani ni upozi. Kuna watu hawaamini hilo. Unapojiona saa zote uko kwenye hali ya hamu, ghamu, dhiki, ikra alquran, ikra alquran. Mmoja katika waja wema asema, kuna siku hiyo niliingiwa na hamu na ghamu ya ajabu ajabu, najaribu kujipurukusha wapi, mara ilinijia ilham, kwa nini ustawadhi ukasoma Qur'an? Asema mujarrad wa kuishika ule msahafu nimeanza kusikia upozi, kuugusa, yani kuishika msahafu. Asema nilipoanza kusoma ile hamu na ghamu iliondoka.
Maradhi ya wasiwasi, maradhi ya hiqdi, maradhi ya husda. Nakumbuka kuna sheikh asema Saudia, asema alimjia mtu akamwambia, ya sheikh, ana hasid. Amwambia mimi ni hasid. Haiwezekani mtu kwenda ukasema. Amwambia madalili, nipe dalili. Amwambia mimi sioni kitu kizuri kwa mtu yoyote ila kile kitu hufikwa na jambo. Na mwisho nakwambia, kabla ya siku chache ankuja ndugu yangu nyumbani, aanza kununua gari, ikiwa sikusahau lilikuwa ni Ford, asema atoka kulinunua ankuja kwa nduguye huyu hasid, hakuna ajuaye kuwa ni hasid. Akaja akamwambia, mimi bwana natoka kununua gari. Asema nikitoka nikiangalia tu gari mpya, akiondoka tu kidogo anipigia simu ananiambia gari nchomeka. Nikajua mimi madha afal, nifanye nini? Sheikh akamwambia, itakubidi wewe uondoke hili jiji hapa, jiji letu, nenda jiji ambalo watu hawakujui, anza maisha mapya, na iwe kila siku, kila siku unasoma Qur'ani, unaanza Suratul Fatiha, Al-Baqara, unaendelea, uchoka, wasimama, waendelea, ukimaliza warudi, usurudi hapa mpaka ujihisi kuwa sasa kuna upozi. Iqra'u al-Qur'an, isomeni Qur'an. Waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Akhi al-karim, twapewa onyo, twapewa onyo. Mmoja katika waja wema asema, ihdhar an tahjura alquran fayahjurak, ihdhar an tahjura alquran fayahjurak. Chunga, kuwa na hadhar kuihama Qur'ani, kwani Qur'ani nao itakuhama, ukiigura itakugura. Tumesema katika khutba zilizopita, Al-Qur'an yasbiquka ila al-qabr. Wewe pale umekufa, hapa watu wanakuosha, wanakuvisha sanda, unatayarishwa, unasaliwa. Qur'ani uliyokuwa umeisoma wewe inakusubiri kwenye Qur'an, kwenye kaburi. Ihdhar an tahjura al-Qur'an fayahjurak, usihame Qur'an, kwani Qur'ani nayo itakuhama. Usiigure Qur'an, Qur'ani nayo itakugura. Usiiache Qur'an, nayo itakuacha. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, katika makhalifa, khalifa wa kwanza wa Rasulullah ni Abu Bakr as-Siddiq. Umar radhiyallahu anhum jami'an aitwa al-Faruq. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu aitwa Dhinnurain. Ya Allah, Dhinnurain, kwa sababu aliyewaoa watoto wawili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimwoa wa kwanza akafa, akamwoa wa pili pia akafa. Kuna upokezi ambao sijapata usahihi wake, yasemekana kuwa Mtume alimwambia tungekuwa na watatu tungekupa. Uthman ibn Affan Dhinnurain asema, law tahurat qulubukum ma shabi'tum min kalami rabbikum, law tahurat qulubukum, zingekuwa safi nyoyo zenu, mioyo yenu ingekuwa imetahirika. Ma shabi'tum min kalami rabbikum, ma shabi'tum, kushiba, hamgeshiba na hii Qur'ani, yani hamgetosheka. Kila ukiisoma utajikuta kuwa wewe wataka kuisoma. Akhi alkarim, Uliyekuwa waisoma Qur'ani Ramadhan, naam, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, sadaqa Allah, ndio mwezi ulioteremshwa Qur'an. Naam, inna anzalnahu fi lailatil qadr, Qur'ani imeteremshwa katika usiku wa Lailatul Qadr, usiku mtukufu, usiku wenye heshima. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, tumeiteremsha katika usiku wenye baraka. Naam, walakin alquran yutla mada alhaya, lakini Qur'an inasomwa, inazingatiwa umri wako wote. Law tahurat qulubukum ma shabi'tum min kalami rabbikum, asema Dhinnurain, nyoyo zenu zingekuwa safi, zingekuwa zimetahirika, hamngetosheka, hamngeshiba kabisa na maneno ya Mola wenu. Akhi alkarim, ikiwa hukutishika na mashtaka ya Rasulullah ambayo yakushtaki wewe, atushtaki sisi nani? Ummati wake. Waqala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mtume alikuwa akisema, Mtume amesema, e Mola wangu, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani hii kuwa kitu kilichoachwa, kilichohujuriwa, kilichohamwa, kilichoachiliwa mbali. Man Rasulullah. Utakapotoka leo, iulize nafsi yako, nitakaposimama mimi mbele ya Rasulullah, na Rasulullah yuko mbele ya Allah jalla jalaluhu, mimi nimo katika hawa ambao washtakiwa. Ikiwa umo, bado mlango uko wazi, mlango uko wazi alhabib. Misahafu twasema kila siku, misikiti yote misahafu ni bure. Rudi kwa Allah. Halikadhalik, kuna baadhi ambao pia wameihama misikiti. Kuna watu wameihama misikiti baada ya Ramadhan. Katika watu saba ambao watakuwa katika kivuli cha Allah siku ambayo itakuwa hakuna kivuli isipokuwa cha Allah. Sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu wa dhakara minhum. Kutakuwa na watu aina saba ambao watakuwa katika kivuli cha Allah. Kivuli aina gani hicho? La ya'lam biha illa Allah. Maulama wanatuambia Allah jua ataliteremsha, kutakuwa na joto kali, watu watatokwa na jasho kulingana na yale madhambi yao. Watu ambao majasho yatafika kwenye visigino, kwenye magoti, kwenye kitovu, kwenye vifua, wengine watafinikwa na majasho yao. Siku hiyo mmoja wao ambaye atakuwa katika kivuli cha Allah ni rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu ambaye moyo wake, sikiza vizuri, hakusema mtu, asema mtu ambaye moyo wake qalbuhu muallaq. Unapoanika nguo, Kiarabu asema allaqa thawb, sehemu ya ile nguo pengine iko nje, lakini kuna sehemu ya muhimu huwa imebaki kwenye ile kamba. Rajulun qalbuhu muallaqun bilmasajid, mtu ambaye moyo wake umependana, mtu ambaye moyo wake umeshikamana, mtu ambaye moyo wake unaning'inia katika kupenda masajid. Kwa kila ambaye ameihama masjid atubu kwa Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alkarim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min alayat wadhikri alhakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah alazim li wa lakum wa lisairi almuslimin. Qulu jami'an astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tanfa'una yawm Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan ibnu Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Tumepewa hadhar, onyo, utisho na Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia kwa kauli ya Allah inayosema, waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Sasa nini matibabu ya huu ugonjwa wa kuihama Qur'ani? Nini matibabu yake? Anza al-awwal, la taj'al yawman yamurru alayka duna an tata'abbada ila Allah bin-nadhari fi kitabihi wa qira'at walau safahat yasira lan ta'khudha min waqtika al-kathir. Usijalie ndugu yangu siku moja ipite bila ya kufanya ibada, kuangalia maneno ya Mwenyezi Mungu, isikupite alhabib. Na yaqini mimi kwa kudra zake Allah, kila Muislamu anao msahafu nyumbani. La taj'al yawman yamurru alaik, usijalie siku alhabib ipite bila ya wewe kufungua msahafu. Soma anga kurasa chache, soma alhabib. Tulisema katika khutba zilizopita, unapoangalia ukurasa wa msahafu, ukurasa ukihisabu zile laini ziko 15 kuanzia juu mpaka kwenda chini, laini. Ukihisabu herufi kutoka kulia kwenda kushoto ni herufi zisizopungua 30. Hazipungui 30 herufi, sio aya, herufi. Ukimultiply ukapiga 30 kwa 15 yaje 450. Kwa kila herufi Allah uchache unapewa thawabu 10. Hivyo unaposoma wewe ukurasa mmoja una thawabu 4500. Nani anayekulipa? Ni Allah, kwa ajili wasoma kitabu chake. Jaribu iwe mazoea yako kusikia Qur'ani. Na alhamdulillah, ndugu zanguni, wengi wetu, ikiwa si sote, kila mtu ana mobile. Eka msahafu, eka Qur'ani, namaanisha eka Qur'ani kwenye mobile yako. Inakuja suali, mtu anasema sasa, Sheikh, mimi nshaitia Qur'ani kwenye mobile yangu, ikatokea mathala nimekuja msikitini nitaka kuingia chooni, nkiiwecha nde, wateja wengi hawana huruma hawa wanaoitwa wateja, nifanyeje? Ingia nayo mobile, usiate nde, kwa sababu mobile si msahafu, Qur'ani imo ndani, kuna mambo mengi. Mobile yako itie mfukoni, ingia nayo, usiate nje, kwa sababu mobile si Qur'an. Kuwa na Qur'an kwenye mobile yako uwe ukisikiza, au kuwa na msahafu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, anayeniswalia mimi swala moja, Allah anamswalia huyo aliyemswalia mtume mara 10. Akhi alkarim, kathirisha kumswalia Rasulullah. Hal kadhalik, naomba uniazime masikio kwa hili ambalo nataka kulizungumza na kuomba. Kuna kumswalia Rasulullah, kuna na kumsalimia Rasulullah. Unapokuwa wewe wamsalimia Rasulullah, kuwa na yaqini kuwa Allah amemwakilisha malaika. Mtume asema vile ukimsalimia mtume, ukimtolea salamu, haraka anakwenda kwa Rasulullah. Ni katika muujiza, anamwambia ya Rasulullah, fulani ibn fulani amekusalimia. Mtume anakujibu, anaijibu ile salamu. Asual alladhi yatrah nafsahu. Sasa suala ambalo laja pale unapokuwa katika tashahud, mimi nikiwa kama wewe uko katika attahiyatu lillah as-salawatu at-tayyibat, pale unaposema wewe assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, unaposema sasa wamsalimia Rasulullah, moyo wako, damu yako, mwili wako unakubali kuwa mimi sasa namsalimia Rasulullah, na sasa Rasulullah wanijibu, au basi tunkutezesha vidole na kusoma kuwa ni ada tahiyatu. Unaposoma attahiyatu ikifika katika assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, kun ala yaqin annaka tusallimu ala Rasulullah wa anna Rasulullah yaruddu alayka salam. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi Falastin. Allahumma alayka bilyahud fa innahum la yu'jizunak. Allahumma arina fi Israil wa ala alyahud ajaib qudratik. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.